Ndio maana nasema aziungamaye dhambi zake na kuziacha atapata rehema. Kuna tofauti ya kutubu na kuungama. Kuungama maana yake una confess, unakiri ya kwamba nimekosea Yesu. Kuungama ni badiliko tunalolizungumza sasa la akili, kwa sababu kile kitendo kilitengenezwa na akili ukafanya dhambi. Kilitengenezwa na mawazo ukatenda dhambi. Sasa unapoenda mbele za Mungu na ambaye nimekosea, kuacha ni kubadilika kimaindi. Kuacha ni kubadilika kifikra. Sasa umeshabadilika, hutarudi tena kule kwenye dhambi tena. Mtoto anaweza akarudia rudia, akarudia rudia, lakini mtu mzima hawezi akarudia. Mtu mzima akisema kwamba nimekosea, nimekosea, maana ni kwamba ameachana na ile biashara, anaendelea na biashara, kwa sababu akili yake imekomaa. Kwa hiyo kukiri ni kukiri kosa, unaungama. Nyie mnafahamu kule tulikotoka tulikuwa tunafanya toba, nimekukosea mara kwa mara, ungamo la dhambi. Lakini ukitoka hapo unamkuta mtu anapiga zake laga tatu kwenye pembeni pale. Kuna mzee mmoja wa kanisa alikuwa akitoka ibadani na akakaa mahali, unakuta ana laga zake kadhaa mezani, lakini ametoka kusema ni natubu mara, sio anasemaga kutubu mara kwa mara au nimefanya mara kwa mara, kuna kitu cha namna hiyo. Sio swala la mara kwa mara. Biblia inasema aziungamaye dhambi zake na kuziacha atapata nini? Atapata rehema. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha. Aziungamaye maana yake anayekiri. Namba tatu, na kuziacha atapata rehema. Ile neno kuacha lile ni kuchange mind, kuchange akili, kubadili kufikiri kwako kwa habari ya kitu ulichokifanya ambacho umekikiri kwamba umekosea, lakini sasa unabadilika kwenye akili yako ya kwamba hutakifanya tena. Anasema hao watu wanapata rehema. Aziungamaye dhambi zake na kuziacha atapata rehema, maana yake atahurumiwa na Mungu.